Karibu tena mpendwa mtizamaji, karibu katika vipindi vyetu, na leo nataka nizungumze kitu kidogo sana, na yamkini ni katika mtiririko wa vipindi vyetu ambavyo tumeendelea kujifunza kwamba je, una uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu? Tutaweka pale na utakuwa na uwezo wa kulisikia na kutizama somo lililopita ili na wewe uweze kujitafakari na kujipima ndani yako kwamba je, una uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu? Kuna watu wengi ambao walisikia sauti ya Mungu, wengi sana katika Biblia, wengi nikiwataja hapa nafikiri sitamaliza. Adamu, mke wake Sara, Kain na Habil, Seti, sio wakina Enoko, wakina Nuhu, Musa, Yakobo, wengi wengi wengi, Isaka, wengi sana. Ukija kwenye agano lile la kale pia bado, na katika agano jipya, kwa sababu Mungu alishuka, alikuwa akiwahudumia watu ana kwa ana. Kwa hiyo pia Mungu aliendelea kuzungumza nao, lakini pia tunataka kuangalia kwamba ni namna gani ambavyo Mungu anaweza akazungumza na sisi. Na katika vitu ambavyo nimefundisha katika vipindi vilivyotangulia ni kwamba je, wewe una uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu? Yaani jitafakari wewe mwenyewe binafsi. Usitake mtu akuombee, akushawishi, akuambie. Kuna vitu vya ajabu sana. Kuna mtu mmoja alipotelewa na mtoto wake. Katika hali ya kutafuta yule mtoto, akaenda kwa mtumishi mmoja. Sijajua, mimi sielewi ni mtumishi wa namna gani ambaye wewe unamtumainia au madhabahu ya namna gani ambayo wewe unaitumania. Akaenda, alafu yule mtumishi akaingia kwenye maombi, akasema nimemwona mtoto wako akiwa mahali fulani kama kwenye mithili ya duka hivi akiuza maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baadaye, baada ya kuja kufanya utafiti, tukaja kugundua kwamba yule mtoto yuko sehemu tofauti kabisa na anachokifanya ni tofauti kabisa. Lakini umeshakwenda kwa mtumishi, umeshatoa sadaka yako ili uweze kuombewa, kwa sababu watumishi wengi wa sasa hivi ni toa upokee, toa ubarikiwe, toa utendewe. Sawa, lakini majibu yalipokuja yakaja vitu tofauti kabisa. Na kuna mtumishi mwingine aliongea kitu kimoja hapa. Tembelea katika YouTube channel yetu hiyo na angalia mafundisho yale, utagundua kabisa kwamba alitoa mfano wa kitu gani. Mimi nisingependa kurudi huko. Lakini nataka nichukulie mfano wa Samueli. Unaposoma kitabu cha kwanza cha Samueli, ule mlango wa 3, ukisoma kile kipisi chote ambacho Samueli alikuwa akiitwa na Mungu, anaitwa mara ya kwanza, anaitika, anaamka, anaenda kwa Eli. Anarudi kulala, Eli anamwambia nenda kalale. Anaitika mara ya pili, anaenda kwa Eli. Nyakati hizo neno la Mungu linadhihirisha kabisa kwamba wakati huo neno la Mungu halikuwa limekaa ndani ya Samueli, na Samueli alikuwa bado hajawa na uwezo wa kumjua Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ili uweze kuisikia sauti ya Mungu ni lazima uweze kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima uweze kumjua Mungu. Napenda kitabu kimoja cha Paulo alipopita maeneo fulani afa akasema kwamba nimeona maeneo fulani mmeandika kwa Mungu asiyejulikana. Manake wakati huo watu wa taifa hilo walikuwa wakimwabudu Mungu asiyejulikana. Lakini sisi tunao ujasiri kwa sababu tunamwabudu Mungu tunayemjua. Tunamwabudu Mungu anayejulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye anaitwa Yehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake huyu ndiye Mungu tunayemwabudu na Mungu huyu tunamjua. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo Samueli alikuwa anaisikia sauti ya Mungu. Lakini kwa sababu alikuwa hajamjua Mungu na neno la Mungu halijakaa ndani yake, Samueli alikuwa hajui kwamba huyu anayezungumza ni Mungu. Na wakati huo kumbuka, kuhani huyu Eli alikuwa naye hajajua kwamba huyu anayemuita Samueli mara moja mara mbili ni Mungu. Lakini maeneo fulani hivi Mungu akampa maono Samueli, akampa maono Eli. Samueli aliporudi kwa mara ya pili akagundua kabisa kwamba sasa huyu anayemuita Samueli ni Mungu, na akamwambia namna gani ya kuitika. Akamwambia sema Bwana, kwa sababu mtumishi wako nasikia, niko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Samueli akaweza kupokea mafundisho na mambo ambayo Mungu alikuwa anataka Samueli ayakamilishe, kwa sababu nyakati hizo tayari alikuwa ameshapata frequency ya kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anazungumza na sisi kupitia mambo mengi sana. Nitayataja tu kwa sababu ya muda, na zipo video zingine ambazo nimefundisha, kwa tembelea pale. Ninaongezea tu vionjo na mambo kama hayo ili uweze kupata radha na upate appetite, ile hamu ya kulia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, unaweza ukashangaa neno la Mungu linaliwa. Yes, linaliwa. Unaweza ukalila neno la Mungu. Kwa hiyo kwanza Mungu anaweza akazungumza kwa njia ya sauti kama alivyozungumza na wengi. Lakini pili, anaweza akazungumza kwa maono. Biblia imesema wazi wazi kwamba vijana na wazee wenu hawa wataota ndoto, hawa wataona maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa maono ni namna ya pili, ndoto ni namna ya tatu. Namna nyingine ambayo Mungu anaweza akazungumza nasi ni kwa ishara.
Mungu anaweza akafanya kitu kwa namna ya ishara, alafu watu wakajua kwamba hakika huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, neno la Mungu huwa linasema ni Mungu, lakini wakati mwingine anasema ni malaika wa Mungu, mwingine anasema ni roho wa Mungu. Wana wa Israeli walivyokuwa wanaondoka, namna zile pillars, zile nguzo za moto na wingu zilivyokuwa zikiwaongoza, na namna Mungu alivyoweza kuwawekea nafasi sawa kabisa kati ya jeshi la Farao na wana wa Mungu mpaka wakavuka wakamaliza kuvuka ule mto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mtizame Musa alipokuwa akichunga kule jangwani kwa Laban. Alipokuwa kule jangwani akichunga kwa Laban, neno la Mungu linasema na roho malaika au Roho Mtakatifu au malaika au Mungu mwenyewe alimtokea katika kijiti kinachoteketea lakini kijiti kinachowaka lakini kisichoteketea. Neno la Mungu linasema Musa akageuka. Kugeuka ni kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho nilifundisha kwamba maana ya kugeuka ni kwamba Musa sasa alikuwa anaongoka. Kule ni kuongoka, sasa anamtizama Mungu na anamtegemea Mungu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya Mungu kuona sasa Musa amegeuka sawa sawa, Musa akasema nitageuka nione maajabu haya. Musa alipogeuka sawa sawa, kitu cha kwanza Mungu anamwambia mahali uliposimama ni patakatifu, vua viatu vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo Mungu anaendelea kumpa maagizo ambayo sasa Musa anayatekeleza. Na kitu kingine ambacho Mungu anaweza akazungumza kwetu, anaweza akapitishia mawazo haya au akapitishia kitu ambacho anataka kuzungumza na wewe kupitia mtu mwingine. Usidharau sana. Neno la Mungu linasema utakapowahudumia wadogo hawa, utakapowajali wadogo hawa, utakapowalisha, utakapowavisha, utakuwa umenivisha mimi, utakuwa umenilisha mimi. Na kadri ya mmoja wapo atakawatendea uovu hawa wadogo, manake alitendea mimi. Manake hawa nao wazungumza ni watu ambao tuko nao. Mungu anaweza akaweka wazo lake ndani ya mtu mwingine ili aweze kufikishia ule ujumbe ambao Mungu anautaka. Lakini njia nyingine anazungumza kupitia maandiko. Tunayo maandiko chungu tele. Nimeshafundisha Biblia ni nini, imegawanyikaje, ina vitabu vingapi, waandishi wangapi, imeandikwa kwa miaka mingapi, ina sura ngapi. Nimeeleza vitu vingi. Na tukakubaliana kwamba Biblia ni maktaba ya neno la Mungu. Kwa hiyo ukienda kule pia una uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu na ukapokea mambo ambayo Mungu anataka wewe uyapate kwa siku ya leo. Lakini kitu kingine, Mungu anaweza akafundisha kupitia Roho Mtakatifu, au unaweza ukamsikia Mungu kupitia Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako. Na wakati mwingine huwa anasema kwa sababu sauti ya Roho Mtakatifu ni ya upole, ni ya ukimya, sio ya lazima wala sio ya kushurutisha. Wengi huwa tunaipuuzia. Kama wewe ni shahidi kabisa na unaweza ukasema kwamba kuna nyakati unaweza kutokea kitu kikwambia fanya hivi, kingine nakwambia usifanye. Lakini ndani yako unasikia kuna kitu kina nguvu na msukumo, kingine hakina nguvu. Kinakuonesha tu kwamba hiki unachokifanya ni kama beacon tu, kwamba hiki sio na hiki ndivyo. Kwa hiyo ni wewe mwenye maamuzi ya kipi ufanye, inategemeana nafsi yako ina tafsiri yapi. Nilishawahi kufundisha somo lingine nikasema iangalie sana nafsi yako, ni kwamba ina tafsiri ya rohoni ama ina tafsiri ya mwilini. Ni lazima uwe na uwezo wa kujua kwamba nafsi yangu ina tafsiri yapi. Lakini kitu kingine ambacho nataka kuongeza hapo pia ni kwamba Mungu anaweza akazungumza na wewe kupitia mifano au mafumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakumbuka ule lile fumbo la mpanzi aliyetoka kwenda kupanda, alafu sijui zingine zikamwagwa wapi, zingine zikamwagwa wapi, zingine kwenye miba, zingine katika ardhi na vitu kama hivyo. Manake anataka akufundishe neno lake, lakini kupitia mifano na mafumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikukaribishe uendelee kukaa nasi. Asante kwa kuchukua muda wako mfupi huu kunisikiliza. Ninaamini kabisa utakuwa umepokea kitu katika ulimwengu wa kiroho. Katika jina la Yesu Kristo, ninaamini kabisa hapo ulipo neno hili litaenda kufanyika baraka katika maisha yako na litakusaidia kutoka hatua hiyo uliyopo na kwenda hatua nyingine kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen.